Ah, watazame, watazame vile wako pamoja na Beka, watazame vile wako. Nafurahia, naona ndoto yangu imeshakamilika. Beka, naona ndoto yangu imeshakamilika. Ilikuwa ni kuangamiza, ilikuwa ni kuangamiza, nihakikishe mmeanguka, na naona mmeshaanguka. Mtazame vile yako. Lakini we Brayo, niko na machungu sana na wewe na nataka nikuangamize juu umekuwa ukiniudhi sana Brayo, leo lazima nikuangamize. Kwa sababu umekosa kunionyesha heshima. Ndio mjue mimi ni Peter aka Shipototo. Hakuna mtu mwenye anacheza na mimi, hakuna mtu mwenye anaweza cheza na mimi, hakuna. Na Beka, ubaki hivyo, nimekufanya ukauke namna hiyo. Nitie nguvu, nizidi kusukuma, nitie nguvu. Ndio hii iweze kukamilika vizuri, iweze kukamilika vizuri. Watazame, watazame vile wako, watazame vile wako, hawawezi. Hamuniwezi, hamuniwezi, hamuniwezi. Na Brayo, wewe naona nikikuangamiza tu saa hii Brayo. Naona nikikuangamiza Brayo. Na Brayo, naona nikikuangamiza. Unaona vile nimefanya Beka amekauka namna hiyo. Naona nikikukausha, naona nikikukausha. Tazama. Beka, Beka, hata kama nimekukausha hivyo, lakini nataka kitu, usijaribu kunikaribia, usijaribu kunikaribia. Beka, nimekuwa nikijaribu sana Brayo. Anguka chini. Unanisumbua sana, unanisumbua sana.
Mandizi, mandizi, mandizi. Mandizi. Hey. Hey.
Mteule, wewe ndio unasikia mteule. Hauwezi nifaulu. Nini kimekuleta? Na huwezi nifaulu. Tia nguvu. Huyu mteule haniwezi.
Nyamaza!
Kwa ujinga.
Eh. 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 Ay, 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 ay.
Ati ana
Amka. Simama vizuri. Unaenda wapi? Nimesema simama hapa.
Nitie nguvu. Nitie nguvu niweze kupigana na huyu mteule.
Mwenzako ako wapi? Beka ako wapi?
Nitie nguvu.
Amekaushwa.
Nitie nguvu.
Tena muangalie kwa darubini.
Nitie nguvu.
Leta mwenzako haraka haraka. Nimesema mlete.
Nataka mrudi vile mlikuwa wazimu.
We. Peleka upuuzi mbali. Kuja hapa.
Mteule anafanya nini? Muone nini anafanya? Hakuna kitu anafanya hapo.
Mike kwa.
Ndio warudishwa kuwe vile walikuwa.
Mimi sina.
Mtarudi vile mlikuwa.
Mnakumbuka kitu ambacho niliwaambia jana usiku? Naongea na wewe, acha kujifanya unatoroka, unatoroka unaenda wapi?
Nasikia masauti.
Mnakumbuka kitu ambacho niliwaambia jana usiku?
Kitu kipi?
Umesahau. Ndio kwa maana mnaandamwa namna hii. Kioko, unakumbuka kitu ambacho niliwaambia jana usiku?
Hawezi.
Sikumbuki.
Hawawezi.
Uliota ndoto gani?
Hawawezi. Hawawezi.
Wewe uliota ndoto gani?
Mimi ni Peter.
Nilikuja kuwapatia ndoto
Mimi ni Peter.
ya kuwa vita ambavyo mnavipanga ni nyinyi wenyewe, iko katikati yenu.
Kumbe Peter anakuanga hivi.
Ukweli ndio huu. Ndoto ambayo niliwaletea kwamba vita ambavyo mnajiingiza ndani nyinyi wenyewe mnajiingiza.
Mteule wazi nini unaongea?
Mpuzi, nyamaza. Jaribu kuleta upumbavu wako hapa. Mshenzi mkubwa, mshenzi mmoja wewe. Mbavu.
Anajiita mteule.
Kumbe Peter ndiye alikuwa amepiga vita.
Haniwezi.
Wacha niwaambie vitu vyote ambavyo vinasababisha ni huyu amesababisha.
Haniwezi. Hati yako na nguvu haniwezi.
Mateso ambayo mnapitia ni huyu. Kuanzia huyu akuja katika maisha yenu, katika kikundi chenu, mmeona mkiteseka sana. Huyu ni mchawi.
Na mbona najiita Shipototo?
Kuhusiana na kifo cha Chris, huyu ndo anahusika.
Shinda katika jina la Yesu.
Ai, mdudu ambaye alikuwa ndani ya Beka ni huyu mtu huyu.
Hamwezi.
Huyu ni mjinga mpuuzi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ona mtu amekuja kuharibu kazi yetu.
Wacha niwaambie, mimi nikiwapatia onyo hamtaki kunisikiliza.
Ona anaharibu kazi yetu. Na kazi ilikuwa imekamilika. Kazi ilikuwa imekamilika.
Ona cameraman ameanguka. Nisaidie. Ruhusu nisaidie tena. Ruhusu nisaidie cameraman. Mteule.
Cameraman ni mzuri kuliko kazi yangu, si ndio?
Hapana, na nataka nani? Anaanguka.
Msalimie. Nenda kamshike kwa kichwa. Harakisha. Kioko. Nisikilize na usikilize kwa makini.
Nasikiza.
Huyu mtu, huyu si mtu wa kawaida.
Kweli, kweli kabisa.
Ukweli Peter, ukweli ambaye anawaambia
Kioko unapotoshwa.
Ndio.
Kioko unapotoshwa.
mpaka amehusika na kifo cha Chris, ndugu yake mtume wa Kutoto.
Kioko unapotoshwa mkiwa na Beka.
Hapo ndio mhusika huyu.
Huyu ndio muuaji.
Siku zote hizo. Hai.
Na wacha niwaambie, hii itaendelea mpaka mwisho msipomfanyia huyu mtu kazi. Unatamani kuwa na Peter?
Tie nguvu niweze kupigana na yeye.
Unatamani Beka kuja hapa?
Tie nguvu niweze.
Hai.
Beka wewe ni wangu.
Kwa haya yote.
Beka.
Kwa haya yote ambayo ametufanyia.
Yaani
Hai.
nisikilize wewe mpuuzi,
Mimi nasema
na unisikilize kwa makini.
Hai Peter. Peter.
Basi kama uko nje umepotea, kama uko nje unaona umetafuta mahali pa kuingilia umeshindwa, njia ukapotea njia ukafika hapa, sasa umepotea njia vibaya sana.
Kama anaweza badilika ni sawa.
Wacha nikwambie kwa vijana wangu, hautaweza.
In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, Baba Blood.
Kwa jina la Yesu.
ongea tu vile unaongea, lakini lazima mission ikamilike.
Jiite majina yote, jiite Shipototo, jiite majina gani, lakini wacha nikwambie Shipototo yako utaikata siku ya leo.
Shipototo mimi aka Peter.
Anasema yeye ndo anakulanga vinembe za wanawake na mbolingo.
Ai.
Nitieni nguvu.
Mkiangalia Chris wakati ambapo alikuwa anazikwa hakuwa na bolingo yake, hiyo alikuwa ameshakula.
Ah.
Shinda katika jina la Yesu Kristo.
Eish.
Shinda katika jina la Yesu. Kama kama hivyo siku hivyo anakuja kuja tu tuko na mteule.
Hey.
Kwa sasa hivi ndio akuja hapa, kuna mama anajiita Zefania, huyu amekula kinembe yake.
Nafurahia,
Ai.
nafurahia.
Nafurahia.
Peter mmoja.
Nafurahia.
Wakati ambao mko kwa nyumba mkipatia watoto chakula, mtoto akienda choo, endeni muulize watoto.
Mteule. Ai, mteule.
Akienda choo anachukua makojo yao. Watoto wote wanamsikiza huyu. Wanakojoa kwa kibuyu ambacho kiko nyuma ya nyumba yako.
Shindwa katika jina. Mteule, mbona
Hiyo nyumba ya nyumba yenu kuna chupa ambayo huyu watoto wanakojoa hapo ndani akichukua makojo yao.
ndio maana watoto wanagonjeka kila saa.
Ilikuwa atoe Dan kafara.
Dan atakuwa ni wangu. Dan ni wangu.
Na wacha niwaambie, vita vimetangazwa.
Huyu mtu hata
Huyu ni muuaji.
huyu mteule
Huyu ni muuaji.
Akipita.
na bado na bado na bado ndawaangamiza nyinyi wote,
Peter ni muuaji huyu. Mpuzi, nyamaza.
Mteule, fanya
Shenzi wewe.
ndawaangamiza.
jambo mteule.
Mbavu.
Mteule, fanya jambo.
Acha nikwambie Brayo,
Nyamaza. Unaambia nani?
uniwezi na uwezi haribu mission yangu.
Sasa umepotea barabara. Umepotea barabara sasa. Nitakuonesha.
Nitieni nguvu, nitieni nguvu niweze kumwangamiza.
Wacha niwaambie. Beki, unatamani Peter? Unamtamani arudi kufanya kazi?
Ndio.
Arudi Mwenyezi Mungu? Mtafanya kazi sana.
Nafurahia nikiwa kwa hii hali,
Kila wakati mmekuwa mkiona mkiomba huyu aombi.
nafurahia nikiwa kwa hii hali.
Anazunguka nyuma yenu akipiga makofi. Mnakumbuka? Nimesema msonge karibu na mimi ndio hiki kitu kisiwasumbue. Hamunisikii. Sogeni hapa niwaeleze.
Ndio.
Huyu mjinga wakati ambao mnaomba yeye hakuwa anaomba. Siku mingi yeye haombangi. Mkiimba haimbi, hata kuimba kwenyewe hajui. Kwa sababu huwa mnampigia makelele. Mkianza kuomba anaanguka chini, mnasema ni kifafa, si kifafa.
Ai, si kifafa. Ai, peka.
Miungu yake inakuwa imeanza kufanya kazi. Mnapata wakati mnataka kumuombea, wakati ambapo mnaanza kumuombea, mnajikuta nyinyi wote mnalia.
Ndio.
Huyu ndo chanzo cha matatizo yote.
Kweli.
Wacha amalize kuongea
Na vita vimetangazwa.
na mnipe nguvu niweze kumaliza kazi.
Vita vimefanya nini?
Mtangazo.
Vita vimetangazwa.
Nataka hii kazi iishe. Nitieni nguvu.
Na nataka nijue kutoka kwenyu, mnataka Peter arudi au tumwache aendelee?
Arudi, arudi, arudi.
Mwache hivyo atasumbua tu. Mnataka arudi?
Mwacha hivi atasumbua tu.
Nafurahi nikiwa kwa
Arudi.
Mnataka arudi?
hii hali, nafurahi
Mteule, na swali, huyu ametoa wapi hizo nguvu?
Mnataka arudi, si ndio?
nikiwa kwa hii hali inanifurahisha.
Kuna uhakika mnataka arudi?
Ndio, arudi.
Mtagharamia?
Sasa Aroni,
Mtagharamia?
Tupo tayari.
Uko tayari kugharamia?
Tupo tayari.
Huyu nakuambia hamuwezi. Lakini kama mko tayari kugharamia, basi mniambie.
Utusaidie tumsaidie.
Mko tayari kugharamia?
Tusaidie, tuna imani tutamsaidia.
Sasa sikizeni. Mnakumbuka wakati huyu alikuwa anafanyia Queen of Murang'a kazi? Mnakumbuka?
Pita sasa.
Ndio, nimekumbuka. Nimekumbuka.
Queen of Murang'a wakati wa mwenyewe mlienda kumuombea, hata mimi mwenyewe nilikuwa, tulimuokoa. Lakini huyu akakaidi amri usiku wa manane akarudi kwa Queen of Murang'a. Je, unaweza tukumbusha Queen of Murang'a tulimweka wapi?
Nyama kwa bahari.
Huyu alienda mpaka baharini. Alisafiri usiku wa manane mpaka Mombasa kwenda kwa nyumba ya Queen of Murang'a. Na alirudi, wakamwambia jifanye ni Peter.
Hawawezi faulu. Hii mission lazima tumalize.
Kweli yeye ni Peter, ila ni mchawi.
Mikono yenu nguvu niweze kuwamaliza.
Leo muone ukweli na umefichuka.
Nataka tuwaangamize wote, nataka tuwaangamize wote pamoja na sijui anajiita nani Raila,
Na hii mtagharamia vile hamjawahi gharamia tena.
tutawaangamiza
Huyu nawaambia, siku nikiwapatia masharti wenyewe mtasema mteule muache akae.
tuwaangamize na tutawaangamiza.
Lakini mkimwacha bado ataangamiza watu wengi. Huyu mtu ana nguvu za ajabu. Binadamu wa kawaida nyinyi hamwezi mguza.
Zidi kunitia nguvu, zidi kunitia nguvu na kuaminia kuaminia hiyo nguvu, zidi kunipatia.
Sasa hivi alikuwa na tayari kuwaua. Ilikuwa paswa huyu kichwa. Brian ilikuwa mtoe mara apeleke kutoa kafara. Beka umekaushwa bado kama kijiti mpaka huko. Wacha niwaambie ukweli. Huyu mtagharamika. Leo usiku. Kwa sasa hivi nitawasaidia kutoka hapa. Lakini leo usiku.
Lazima niwaangamize.
Kuna wanakuja tu sana.
Nitawaletea holy acidic oil ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe, si kama hizi zingine.
Kweli.
Nasikiliza Beka, naenda kuleta holy
Kweli mteule.
Nyinyi leo mtaangamia.
acidic oil.
Ndio.
Nimesema unyamaze wewe, pumbavu,
Mnaangamia leo. Mtaangamia leo. Hamtoki hapa mkiwa uhai.
mpuzi wewe.
Hamtoki mkiwa uhai.
Leo usiku nawaletea holy acidic oil. Hii holy acidic oil itawasaidia kumkamata huyu, itawasaidia kufanya nini?
Kumkamata.
Kumkamata huyu. Wacha nikwambie ukweli,
Hawa ni
huyu ndio mshike, lazima mkuwe na holy acidic oil. Saa hizi atatembea, unaona venye ako hivi, hamtamuona tena. Anataka aende na aende kabisa. Sasa nisikilize wewe Kioko, itabidi mgharamike.
Kioko sisikilize.
Tayari.
Kioko sisikilize.
Uko tayari?
Niko tayari.
Hii huyu mpuuzi, watoto wenyu wote wamewekewa irisi kwa meno, kila mmoja ana irisi kwa meno.
Ndio.
Watoto ambao mko nao, hata wale ambao wako kwa kina mtume Kutoto, watoto ambao mama Kutoto ako nao watatu wamewekewa irisi kwa mdomo. Wale ambao mko nao wana irisi kwa meno. Sasa nisikilizeni, hii lazima mtagharamika, na gharamika kwenyu lazima mtalipia.
Hauna nguvu, hauna nguvu yoyote. Lazima hii mission ikamilishe leo.
Mpumbavu, nimekuambia toka hapa, enda huko.
Lazima hii mission ikamilishe leo.
Kwa jina
Nipeni nguvu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Acha nikwambie, ndaenda
Kwa jina la Yesu.
lakini ndarudi, lazima ndarudi.
Kwa jina la Jesus.
Ndarudi,
Kama wewe ni mwanaume rudi hapa.
hiyo ndarudi.
Kama unajiona mwanaume rudi hapa,
Kwa jina la Yesu. The blood of Jesus. Kwa jina la Yesu.
rudi kama wewe ni mwanaume. Mbavu, mpuzi mmoja, mjinga wewe.